Teacher and the teacher becomes a student.
Na mashindano ya kitaifa ya Kenya ya ujuzi wa kimataifa yameanza rasmi hii leo. Wajuzi mbalimbali kutoka sekta tofauti wanatarajiwa kushindana ili kuteua walio bora zaidi kuwakilisha taifa la Kenya mnamo Septemba mwaka ujao Ufaransa. Watakaoteuliwa watanua ujuzi wao kupitia mafunzo mbalimbali kabla ya mashindano makuu ya kimataifa ya ujuzi ambayo yatafanyika nchini Ufaransa.
This dynamic exhibition, which we have seen already outside, which others can see soon, is a resounding testament to the vibrancy of skills-based education and the pivotal role skills play in shaping our nation's future.
The competition will encompass practical skills, challenges, industry standards assessment, and showcasing of interactive innovation.
TVET is globally recognized as an opportunity, as an important form of training because it provides learners with skills to build their individual capabilities.
By raising the profile and recognition of skilled people and show how important skills are in achieving economic growth and personal success. The global movement's current goal is to inspire and support over 100 million young people across the world to get ahead with skills by the year 2030.
Mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada. Namwona mhariri Lilian Odera anajiandaandaa kwa taarifa za mwendo wa saa 3 ambazo zitaletwa kwako na Trix Ingado. Basi mtazamaji, mimi kufikia hapa, Mungu akipenda, kesho pia ni siku, na kutakia utazamaji mwema na vile vile usiku mwema. Mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Damian Evans. Kwaheri.